Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club, ambapo ameahidi kitu ambacho kiukweli kwa sasa hivi watu huko mitandaoni wamekuwa wakimuandama kweli kweli. Swala ambalo amelizungumza bwana ni kwamba yeye amezungumzia issue ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, yani kwamba iwapo kama timu ya Yanga itafika fainali za kombe la shirikisho basi yeye atakata uume. Huyu jamaa ni shabiki wa Simba Sports Club na amezungumza hayo, na hiyo video imesambaa sana huko mitandaoni. Sasa baada ya kusambaa sasa hivi kwa hatua ambayo Yanga imefikia ni kwamba watu huko wameanza kumwandama afanye kile ambacho yeye alikuwa ameahidi. So mambo kidogo yamekuwa ni intense, na huko mitandaoni comment zimekuwa ni nyingi, watu wengi sana wakimuandama huyo shabiki wa Simba kwa kitu ambacho alikizungumza dhidi ya timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hebu sikiliza hapa kitu ambacho alikiahidi yeye mwenyewe kupitia mitandao ya kijamii wakati anazungumza alirekodiwa. Sikiliza hapa.
Nasema hivi, mimi kama mshabiki wa Simba, Yanga kucheza ile fainali hiyo ya shirikisho, akibahatika tu kufika kule kucheza fainali ya kwanza nakata ume.
Fainali unakata Unakata uume.
Ume. Nakata uume. Na watoto watatu wananitosha.
Yaani Yanga akiingia fainali.
Akiingia fainali nakata uume.
Unaona, huyo ndo shabiki wa Simba jinsi alivyozungumza.
Nasema hivi, mimi kama mshabiki wa Simba, Yanga kucheza ile fainali hiyo ya shirikisho, akibahatika tu kufika kule kucheza fainali ya kwanza nakata ume.
Fainali unakata Unakata uume.
Ume. Nakata uume. Na watoto watatu wananitosha.
Yaani Yanga akiingia fainali.
Akiingia fainali nakata uume.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Sasa kwa mujibu wa hizi issue bwana, moja kwa moja, moja kati ya waandishi wa habari wameposti hiyo akasema kwamba haya sasa kazi kwenu, mwenye panga kisu mgema anaitwa huku kwa huyu jamaa, mtambo wa watoto unatakiwa uondolewe. So hicho ndio kitu ambacho kimezungumza. Sasa wadau tofauti tofauti, wadau wa burudani, wadau wa soka, wapenzi wa timu ya Yanga wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Azaboy amekuja kucomment, amesema kwamba baada ya hii video kutrend sana huko mitandaoni, huyu jamaa amekuja kucomment hapa amesema kwamba bwana, nikiwaambia Simba hawanaga utimamu huaga mnakataa. Mnaona sasa huyu jamaa anachozungumza. Zoom Musa anasema kwamba bwana, kwani sifa mojawapo ya kuwa shabiki wa Simba lazima ujitoe ufahamu na kutoa ahadi za kizinduna. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Dominic Imani anasema kwamba bwana, kuna mmoja huku alishasemaga hivyo hivyo kwamba ikifuzu tu atatembea uchi mtaani. Kajiloga kaja kuangalia kwenye banda la video alafu watu walimsikia. Mechi baada tu ya kuisha, hatukuja kusahau alivyovuliwa nguo na kutembezwa uchi. Umeona eh? Kumbe huko mambo yalishatokea huko kwenye mabanda ya mpira. Kuna mtu alishawahi kusema kwamba iwapo kama Yanga wakifuzu tu yeye atatembea uchi. Sasa alivyoenda kuangalia mechi kwenye banda, basi moja kwa moja ilivyofuzu tu watu wakamvua nguo. Jackson Masangira anasema kwamba bwana anatafutwe huyu jamaa tupate majibu yake baada ya Yanga kuingia fainali. Kuna mtu amesema kwamba huyu jamaa ni chizi, ajue anachokisema. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo jamaa tunataka afanye alichosema. Kuna mtu amesema bwana kisu cha mgema nadhani huyu kitamfaa sana. Leonard Detan anasema kwamba bwana aisee, mshughulikieni huyu mtu kwa mtu yeyote yule ambaye anamjua. Official Beatrice 89 amekuja ameweka comment nyingi sana hapa za kucheka, alafu akasema kwamba utani mwingine sio mzuri, usikute kesha kata kweli. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana King Dimo, mimi naona Sime ndo itafiti zaidi. Bwana hii imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri bwana, hii issue ya ushabiki wa Yanga na Simba waga inasababishaga mazito kweli kweli. Kama unakumbuka Kuna watu walishawahi kuwekaga bondi wake zao na kweli mambo yaliwakuta mazito wakalia sana, lakini pia vile vile kuna wengine walishawekaga fedha, kuna watu waga wanabeti majumba na nini na vitu vingine kama hivyo vya thamani, alafu mambo yanavyokuendaga sauza, basi inakuwaga ni kero, vilio na huzuni badala ya kuwepo kwa furaha na vicheko kama ilivyokuwa hapo awali. Okay, mtu mwingine hapo anaitwa Cholo Swag Star anasema kwamba bwana, kiukweli mmejionea timu za mazuzu wanavyoropokaga. Kwa mtu amesema hata usikate, tunakuomba tu, tunakuombea kwa Mungu. Tunakuombea tu kwa Mungu, wala hamna haja wewe kukata. Tunataka tu ukilala ukiamka ukute haipo. Huyu anaitwa Sad Wise ameandika hivyo. Grace Imani anasema kwamba bwana, huyu jamani mpumbavu, atafutwe akatwe uume sasa, kama alivyosema ahadi ni deni. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Saidi Chino anasema kwamba huo uume wenyewe anao. Kuna mtu hapa anaitwa Masasi Jewel anasema kwamba bwana usikate bwana. Haya bwana, hii siwezi kuisoma, ni comment kidogo ambayo nyeusi. Kuna mtu hapa anaitwa Urembo Cosmetic amesema kwamba bwana kweli timu ya machizi aisee, mnaongea vitu ambavyo ni pumba kabisa, alafu ni mtu mzima kama huyu. Jambo la kwanza ni kwamba uume wenyewe hapo hana maana, msije mkatumia nguvu, kumbe tayari huyu aliisha zifyekaga hizo kangari zamani miaka hiyo. Okay? Yeah, hizo ni comment za wadau bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli nimecheka sana leo. Kuna jamaa hapa anaitwa J Marwa 89 amesema kwamba kama watu wote wangekuwa na akili timamu, nani angeishabikia Simba? Umeona sasa maneno hayo, hayo ni maneno ya mashabiki wa Yanga, wanakuambia kwamba kama watu wote wangekuwa na akili timamu, unadhania nani angeishabikia Simba? Watu wanauliza hivyo. Okay, ngoja tuendelee hapa kusoma comment. Kuna baadhi ya comment zinafurahisha sana. Kuna mtu anasema bwana da, kumbe huyu jamaa bado tu hajakata. Mimi nilijua ameshakata. Kuna mtu anasema kweli hawa ni makolo. Kuna mwingine amesema bwana, tunaomba huyu jamaa tumtoe. Okay, kuna mtu anasema na da, bwana, huyu jamaa kiukweli alikufuru sana. Sasa sijui ataweka wapi sura yake sasa hivi Yanga ilipofika. Du, sasa itabidi wamkate kenge huyo. Kuna mtu hapa anasema jamaa haonekani aisee, tunamtafuta kweli huku mtaani kwetu. Okay, huyu ni mtu ambaye nadhani anaishi na huyu jamaa wa mtaa mmoja anaitwa Cloud 27. Anasema kwamba huyu jamaa sasa hivi haonekani, wanaishi naye huku mtaani kwao na wamemtafuta sana. So inasemekana kwamba huyu shabiki bwana ameamua ahame mtaa. Umeona eh? Kutokana na kutoka kwenye ule mtaa ambao anaishi, kutokana na hizi ahadi ambazo alikuwa ameziweka, imebidi ahame mtaa kutokana na kwamba watu bwana kwenye hizi issue za ushabiki kama hivi wa timu hizi za Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club, huwaga watu wako very serious na vitu ambavyo wana imani navyo kama timu zao za klabu hizi. So jamaa inasemekana kwamba amehama mtaa, haijulikani sasa hivi yuko wapi kutokana na hiyo ahadi aliyoiweka. Anahisi au ana wasiwasi kwamba watu wanaweza wakamfanyia chochote kile au chochote kile kikamkuta huko mtaani. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.